So my question is very simple. My people, there are people. Hizi maswali simtujibu. In fact, leo niliuliza YouTubers. These are the questions I asked YouTubers. Question number 1. How did Baba T get the photos of the scene of accident of Brian Chira while he was at the mountain climbing Mount Longonot? Who called Baba T and informed him of the death of Brian Chira? You're number 2. Number 3, why did Baba T not call the informing person, but rather decided to call Prince Mwiti? That is number 3. Number 4, why did Baba T ask Mwiti to call Chira, yet he had been informed Chira is dead and never called the person who called to inform him of the same? Number 5, why did Baba T forward the number of the caller to Prince Mwiti to call instead of him? Number 6, what was Eric doing with Chira's phone 2 days? In fact, it is 3 days after Chira was pronounced dead. 3 days later, bado kijana alikuwa na simu. Why didn't Baba T allow the police to take the phone from Eric? No, ni question kidogo tu. Sifikiri anacheza. Why did Rosso send money on date 15th while Chira died on date 16th and actually the account had not been opened? Alikuwa anatuma 15, the pesa date 15 ya nini? King Roso has a question to answer. Unless the bank or the River Road thing is not rivering. Then, who gave Baba T bank statement on date 28 and 29, where he produced them at the show Oga Obinna in the middle of the night, while he had informed his followers that he gave everything about the accounts on date 27? So 28 and 29, alitoa wapi bank statement? And yet he had handed everything over to Shosh. Number 10, who gave Baba T permission to get postmortem copies? And from who? And then, did the family give Baba Talisha permission to read postmortem to the public? Number 11, Baba T, why was the postmortem results never read to the family, but rather you decided to read it to the public in the middle of the night without the consent of the family? Are you a pathologist? Are you a practicing pathologist allowed by the government to carry out such duties? Are you a family member of the deceased? Rosa alituma pesa date 15. Iko hapo. You post that thing, you will see date 15 kuna pesa inaingia. So date 15 pesa inaingia. Ni ya nini? Hii account ilifunguliwa lini? Wacha kupima watu ujinga.
Kuna watu wana claim ya kwamba walibeba kijana wetu kwa pikipiki akiwa ni mwili ambayo imetoka roho, na wanasema mpaka hapa wako na evidence na vitu kama hizo. These are things that we cannot let lie. So I have joined the wagon. We are going there. We want answers and we want closure. Police have been accused of lying on this matter. They have been accused of cheating because you cannot come and tell us somebody died from an accident, yet mtu wa pikipiki anatuambia I carried this body dead. But I want to be very honest. Hao watu nani, hata si watu wa pikipiki, but that person, the bearer of this news, Truth Watchdog, ule mzungu mwingine hata sijui Don King and others, tafadhali twendeni huko tukutane huko. Sina namba ya Truth Watchdog, sina namba ya Don King, niko na namba ya Peter Kioi, iko mteja. Chicha, unblock me. Let us go there please, please, please. Msikuwe nyinyi waoga ikifika ni wakati wa kwenda kwa police station na kuandikisha statements ambazo zina matter. If you think we are helping Brian, the only way we can help him is having the authority with this case, because nobody, even you cannot arrest anybody. Let the authority have this case and let them tell us even why they are letting the murderers walk free even now. Watu wanauliwa, wanashika, watu wakiua wanashikangwa the next day. Msituambie ati oh, we are still investigating. Kama mtu wa bodaboda alisema alibeba mwili ikiwa maiti, huyo ndio mtu wa kwanza anafaa ashikwe, atuelezee ulibeba hii mwili, nani alikupatia?
Hello, hello guys, it's your girl hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama kawaida tulisema ombea lazima tuwaletee na ombea haitaki uzembe. So guys, mi nitawakaribisha, tafuta kiti keti nikupee ombea. Bado story ya Brian Chira inaendelea kuwaka moto guys, inaendelea kulipuka. Niliwaambia justice ya Chira lazima ipatikane. Poleni sana, macho ndio inanisumbua. Watu wangu, umeona Truth Watchdog? Truth Watchdog ako na maswali 10 yenye ameuliza. Na hii maswali 10 Truth Watchdog yenye ameongea, watu wangu, ukiangalia kuna ukweli hapo. Truth Watchdog hizi maswali zenye ameuliza kuna ukweli. Guys, mi sikuwa najua, acheni niwaambie. Kumbe King Roso alituma pesa kabla Brian Chira akufe date 15. Si Brian Chira alikufa date 16. Mbona alituma pesa date 15? Why? Kuna question mark. Kwa nini King Roso alituma pesa kabla Brian Chira akufe? Ndio watu wangu mjue Brian Chira aliuliwa. Hii kifo ilikuwa ni kitu ilikuwa imepangwa. Hii si kitu, hii si kugongwa eti kupata accident. Na watu wangu, Truth Watchdog ako na kaukweli, ako na ukweli. Vitu zenye anaongea hapa zote ni za ukweli. Mi nashangaa sana vitu zenye walifanya hapo kwa mtandao. Ukiangalia Baba Talisha alikuja akatusomea postmortem, alikuja akatusomea huku kwa mitandao, na walikuwa wamesema hiyo ni ya familia, haitasomwa kwa mitandao. Na inasemekana kwamba, hii ni maneno ya Truth Watchdog, inasemekana kwamba alisoma hii postmortem kama familia ya Brian Chira haijui. Hehe, mambo inaendelea kuwaka moto jamani. Vitu zenye watu wanafanya hapa kwa mtandao ni vitu zingine hata hazieleweki. Kwa nini? Kwa nini? Mi kwanza kitu inanishangaza ni hii story ya do, eti pesa ya King Roso ilitumwa date 15. Account haikuwa imefunguliwa. Ama account ilifunguliwa lini? He, we. Sa ukweli itajulikana lini surely? Vitu zingine tunachanga Mungu kwa sababu vitu zenye zinafanyika hapa kuhusu Brian Chira ni vitu zenye hata hazieleweki. Watu wangu, najaribu kujiuliza maswali nakosa answer. Na kitu ingine, time Brian Chira alikufa, walipigiana simu, na ukisikiza zile sauti zenye walituwekea kwa mtandao, si watu wenye wameshtuka. Saa hii ukisikia mtu ameaga dunia na ni beshte yako, unakuanga na ile na ujui kwa like una understand, unaelewa. Lakini wale hawakushtuka, ni kama watu walikuwa wanajua. Hey. Truth Watchdog, hebu tuambie ukweli, Kuhusu hii story juu sasa mnatuchanganya, mnatuchanganya sisi kama mafans, mnatuchanganya jameni. Mara hii imekuwa hii. Watu wangu, acheni niwaambie. Kama Brian Chira aliuliwa, spirit ya Brian Chira haitawahi rest. Lazima Brian Chira ajiulizie, lazima ajitetee. Hii ni makosa sana. Hii ni makosa, ni makosa sana. Na nitazidi tu kuambia. Unaona ukiua mtu, Mungu anamsamehea makosa yake, na wewe unaandikiwa hiyo makosa kwa nini yako, kwa kitabu yako. So usiwahi jaribu kumaliza mtu. Usiwahi. Hiyo ni kujibebea laana ingine kubwa sana yenye hata huwezi jitoa. Juu yeyote mwenye anajua alihusika na kifo ya Brian Chira, watu wangu, atakipatapata. Na Brian Chira akiwa hai alisema ataongelewa 5 months, na ndio hiyo. Hata 5 months ni kidogo, ataongelewa sana. So guys, Truth Watchdog amekuja na hizi maswali 10 zenye anauliza, angetaka ajibiwe. Tunangoja tuone vile watajibu. Tutakuwa tukiwaletea hiyo evidence hapa kwa Fay Official TV. So guys, subscribe na usisahau na kunini, sorry, lakini usingizi, we msijali, usingizi inanilemea. Saa hii ni usiku, ni usiku, watu washalala. Lakini tuliwaambia lazima ombea yote yenye inafanyika hapa Kenya tuwaletea, hakuna kulala, ni kuwaletea kila siku. Guys, watu wangu, subscribe na usisahau na kucomment na usisahau na kulike na kupiga kengele hapo chini. So guys, bye bye, tupatane tena kwa next video. Bye bye.